Wa Kyela kiboko, eti wanamwambia mbunge na waziri ulile kako. Na mimi nawaambia mnaojiita manabii mulile kako. Mafuta ya manabii yalitutelekeza wakati wa korona. Hapo tumejua kumbe mafuta yao magumashi. Maji ya mitume yalitutelekeza wakati wa korona. Sasa tunasema balile kako ni magumashi. Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni magumashi.
Amani, mpe amani huyu msichana. Lia kwa nguvu, lia kwa nguvu. Piga, piga. Achia moyo wake. Msimamishe.
Kukomboa udongo hakukuweza kuikomboa korona.
Nabii, Bwana Yesu asifiwe. Na mpole na majukumu ya hapa na pale.
Na we umeona
Leo ni
Kwa sababu amekuja kukutana na nabii, mara nyingi Roho Mtakatifu anaweza kuleta neno la kinabii kwa ajili ya huyo mtu kabla hata hajaanza kukueleza matatizo yake. Na wakati mwingine kuna maswali ambayo Mungu anaweza kanifunulia nikaanza kumuuliza yanayohusiana na maisha yake, then story inatokea hapo cha unabii
kama shuhuda tunazozisikia kuwa watu wamepakwa mafuta, wamekunywa maji, wamepata
naam, kwa hiyo
ambacho ni ahadi ya Mungu katika Biblia kwa kila mtu ambaye ameokoka, na naweza kusema ni upendeleo tu wa Mungu, na nafurahia kile ambacho nakifanya, na nimeona mafanikio makubwa tangu nilipoacha shughuli nyingine na kuanza kuhubiri Injili.
hiki ama wameponywa kile. Kama ni za kweli, kwa nini mafuta hayo na maji hayo yalishindwa kuondoa mafua, yalishindwa kuondoa kikohozi, yalishindwa kuondoa
na labda nabii, nirudi kwenye maisha yako hasa,
Huduma, mimi nilikaa chini ya mchungaji
homa kali iliyoitwa korona?
kwa muda wa miaka kama 5.
Manabii na mafuta yao wakawa kama panya, wakajipaka analia nyau wao sosoro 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 kwenye vichaka, wakata korona ikirandaranda mitaani.
Baadaye nikaolewa. Nilipoolewa Mungu akasema na mimi kwa habari ya kuanzisha ministry. Akanipa maelekezo, kwa sababu kila wito una maelekezo. Akanipa maelekezo ya namna ya kufanya hiyo kazi.
Hebu tupitie nabii za mwanzo wa mwaka tuone kama kuna nabii aliona makanisa yatafungwa, ama wote hawakuona kwamba ni mwaka wa kung'ara?
ilikuwaje siku ile wakati kuna video iliyotembea katika mitandao ya kijamii ikionyesha unamwambia mtu apige kelele kwa nguvu, ilikuwaje? Unaweza ukatuhadithia ilikuwaje lile tukio,
Mwe hawa mwe ni wapiga diri wa mijini, kwenye Biblia wanafanana manabii 400 wabu, hawawezi kuikinga dunia na madhara.
Asante. Nadhani nilishajibu sana hilo swali, lakini maswala ya kiroho haya wakati mwingine hayaeleweki kwa jinsi ya kimwili.
Manabii wa kweli waliona madhara mbele ya wanadamu waovu,
Mimi nilikuwa tu namuombea yule dada moyo wake, alikuwa na uchungu.
waliona dhambi, hawakuweza kutabiri mema kama mutu ni mwenye dhambi.
Kwa hiyo si kitu kigeni, ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya miaka 5 nyuma tangu hiyo video iruke.
Mikaya, Yeremia type.
Lakini nadhani mtu aliyerekodi alikata kipengele kile cha nilichomwambia kwamba inua sauti yako,
Lakini hawa wa kwetu kikubwa uingie tu kwenye vitega uchumi vyao vinavyoitwa kanisa. Basi unabii unaokuhusu ni mambo mema na adui zako kuaibika kwamba ni malaya, hayo hawayaoni.
kama nilitamka, nilikuwa namuombea moyo wake. Sasa akaanza kulia. Kwa hiyo nikaona nashindwa kuendelea na unabii, inabidi nimwache kwanza alie. Kwa hiyo yule alikata
Unatoa rushwa, hayo hawayaoni.
sehemu ndo akasema nabii anawaambia watu piga kelele, lakini si kwamba ilikuwa ni kitu cha kinyume.
Una mitamaa, hayo hawayaoni.
Ni kazi ambayo ninaifanya kila siku, na hata sasa bado naendelea kuwahudumia watu wanaokuja na maumivu.
Wanachoona wao ni mafanikio yako hewa, ili zikutoke kichwa kichwa, wanunue magari ya kifahari.
Wakati mwingine unaweza ukawa mtu hapati kazi, haendi kwenye ndoa, ana magonjwa kwa sababu ya maumivu ya changamoto anazozipitia.
Mafuta ya manabii yalitutelekeza wakati wa korona. Hapo tumejua kumbe mafuta yao magumashi.
Kwa hiyo vitu vinabaki ndani ya moyo ambavyo hata microscope ya madaktari haiwezi kuona.
Maji ya mitume yalitutelekeza wakati wa korona.
Wakati mwingine inaitakiwa neema ya Mungu, macho ya kinabii kuweza kuona.
Sasa tunasema balile kako ni magumashi.
Kwa hiyo ile video watu wengi hawakuiangalia mwanzo mpaka mwisho, lakini ukiangalia mwanzo mpaka mwisho utagundua it was not a big deal.
Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni magumashi.
na labda ilikuletea shida kwa upande wowote, labda wa serikali au viongozi wako au hata kanisani, ilikuletea shida?
Juhudi za mitume zilifyata mukia. Sasa tunasema balile kako ni magumashi.
Iliniletea shida.
Kukanyaga mafuta kukufua dafu mbele ya korona.
Kwanza nilitukanwa na watu almost karibia nchi nzima na nje ya nchi, wakiniita nabii wa uongo, pepo, mambo mengi.
Hapo tumejua kumbe ni magumashi. Kukomboa udongo hakukuweza kuikomboa korona.
Na
Vyote hivyo ni wizi mtupu.
watu wengi walikuwa wanataka kuja kuniona. Na namshukuru Mungu alikuja nikawafungua wengine, wamebaki wako kanisani mpaka leo.
Ukienda kwenye vijiwe
Wakagundua sio kweli, sio kwamba mimi ni nabii wa uongo na wala sio kwamba nilikuwa namwambia mtu piga kelele.
vya wajamaa wanaoitwa mitume au manabii
Iliniletea pia shida kiserikali, kwa sababu ilibidi niitwe mpaka kwenye serikali kwenda kuulizwa kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya, na baada ya investigation za serikali kugundua kwamba wala hakukuwa na shida yoyote, waliniambia niendelee na kazi ya Mungu na wakaahidi kunilinda, na nimeendelea na kazi ya Mungu mpaka sasa.
ama wanajiita wenye upako, unakuta mapepo yanaruka ovyo. Korona nayo ilikuwa ni pepo ile iliwafungisha makanisa. Kuanguka kwenye kwa mapepo vingi ni vini macho. Kwa nadra hapa Tanzania ndipo kidogo tulikuwa salama,
Kisaikolojia ilinisumbua,
Lakini pia ikakufanya watu wakakufahamu.
ilinifanya nifahamike sana na ilinifanya kazi yangu ikue sana.
napo ni kwa ujasiri wa rais wetu. Kama kuna mhubiri aliongea kwa nguvu zake zote ni Gwajima.
Na labda yule ambaye ulikuwa unamuombea kwa sasa hivi yuko wapi? Anafanya nini?
Muda wote aliongea mwanaume bila kuogopa hatari, na mimi
Bado ni muumini wako?
Ni muumini wangu tena amefanikiwa sana kibiashara.
nisijiweke mbali, nilijihatarisha sana. Situmi mafuta, lakini niliongea sana.
Hakuniacha wala kukata tamaa, kwa sababu alijua aliyefanya kile kitu ni shetani.
Tukakemea ugonjwa na njama shetani iliyokuwa nyuma ya korona.
Labda nabii ungetuambia miujiza ambayo ushaifanya yake na mengine mengi. Kaa nasi. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na director wangu ni Katunzi.
Manabii na vichupa vya mafuta walivifungia ndani
Kaa nasi.
Tia amani, mpe amani huyu msichana.
kwa woga, eti wanaendelea na maombi.
Lia kwa nguvu, lia kwa nguvu.
Korona inarandaranda mitaani, wao wanaomba.
Piga, piga. Achia moyo wake.
Kusema upate.
Msimamishe.
Wanyakyusa wakiela kiboko, eti wanamwambia mbunge na waziri ulile kako. Na mimi nawaambia mnaojiita manabii mulile kako. Mafuta ya manabii yalitutelekeza wakati wa korona. Hapo tumejua kumbe mafuta yao magumashi. Maji ya mitume yalitutelekeza wakati wa korona. Sasa tunasema balile kako ni magumashi. Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia. Hapo tumejua kumbe vyote ni magumashi. Chumvi za mitume zilifyata mukia. Sasa tunasema balile kako ni magumashi. Kukanyaga mafuta kukufua dafu mbele ya korona. Hapo tumejua kumbe ni magumashi. Kukomboa udongo kukuweza kuikomboa korona. Vyote hivyo ni wizi mtupu. Na we umeona eh? Kama shuhuda tunazozisikia kuwa watu wamepakwa mafuta, wamekunywa maji, wamepata hiki ama wameponywa kile, kama ni za kweli, kwa nini mafuta hayo na maji hayo yalishindwa kuondoa mafua, yalishindwa kuondoa kikohozi, yalishindwa kuondoa homa kali iliyoitwa korona? Manabii na mafuta yao wakawa kama panya, wakati paka analia nyau, wao sosoro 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 kwenye vichaka, wakati korona ikirandaranda mitaani. Hebu tupitie nabii za mwanzo wa mwaka, tuone kama kuna nabii aliona makanisa yatafungwa. Kama wote hawakuona kwamba ni mwaka wa kung'ara. Mwe hawa mwe ni wapiga diri wa mijini. Kwenye Biblia wanafanana manabii 400 waabu, hawawezi kuikinga dunia na madhara. Manabii wa kweli waliona madhara mbele ya wanadamu waovu, waliona dhambi, hawakuweza kutabiri mema kama mutu ni mwenye dhambi. Mikaya, Yeremia type. Lakini hawa wa kwetu, kikubwa uingie tu kwenye vitega uchumi vyao vinavyoitwa kanisa, basi unabii unaokuhusu ni mambo mema na adui zako kuaibika kwamba ni malaya, hayo hawayaoni. Unatoa rushwa, hayo hawayaoni. Una mitamaa, hayo hawayaoni. Wanachoona wao ni mafanikio yako hewa, ili zikutoke kichwa kichwa, wanunue magari ya kifahari.
Mafuta ya manabii yalitutelekeza wakati wa korona.
Hapo tumejua kumbe mafuta yao magumashi.
Maji ya mitume yalitutelekeza wakati wa korona.
Sasa tunasema balile kako ni magumashi.
Vitambaa vya wenye maombezi vilifyata mukia.
Hapo tumejua kumbe vyote ni magumashi.
Chumvi za mitume zilifyata mukia.
Sasa tunasema balile kako ni magumashi.
Kukanyaga mafuta kukufua dafu mbele ya korona.
Hapo tumejua kumbe ni magumashi.
Kukomboa udongo kukuweza kuikomboa korona.
Vyote hivyo ni wizi mtupu.
Ukienda kwenye vijiwe vya wajamaa wanaoitwa mitume au manabii ama wanajiita wenye upako, unakuta mapepo yanaanguka ovyo. Korona nayo ilikuwa ni pepo, ila iliwafungisha makanisa. Kuanguka kwenyewe kwa mapepo vingi ni vini macho. Kwa nadra hapa Tanzania ndipo kidogo tulikuwa salama, napo ni kwa ujasiri wa rais wetu. Kama kuna mhubiri aliongea kwa nguvu zake zote ni Gwajima. Muda wote aliongea mwanaume bila kuogopa hatari, na mimi nisijiweke mbali, nilijihatarisha sana. Situmi mafuta, lakini niliongea sana. Tukakemea ugonjwa na njama shetani iliyokuwa nyuma ya korona. Manabii na vichupa vya mafuta walijifungia ndani kwa woga, eti wanaendelea na maombi. Korona inarandaranda mitaani, wao eti wanaomba. Ingekuwa amri yangu,
Jamaa ningetia jela, wote ningetia jela,
wakisema to upate nyingi, wakija na manyanga ya mafuta tena,
ningewatia jela,
wakianza kuuza chumvi tena,
ningesweka jela,
wakianza kuuza udongo,
ningesukuma ndani,
wakianza kuuza vichupa vya mafuta.
sukuma ndani hao.
Ni kweli ibara ya 19 imeruhusu kila mtu aabudu kwa namna anayotaka, lakini kuibia watu kwamba nako ni ibada, ili serikali mliangalie vizuri. Kila mtu ale sawasawa na kazi anayofanya, sio kuuza vitu vya ajabu ajabu. Vinginevyo wazuiwe kutumia Biblia, kwa sababu walioponya watu kwenye Biblia hii hawakuuza vitu hivyo. Wote hawa ni Zumaridi type. Lakini Tanzania patakuwa pa moto kwa makanjanja kanjanja.